Sawa, sasa Amina, utusaidie hapa. Unajua mwanzo mimi nilikuwa naelezwa sana huu utaratibu wa bajeti, matumizi na nini. Kuna muda tulikuwa tunagombana mpaka na mme wangu. Unajua mme wangu Mpare, sasa unaniletea mambo ya upare bwana hapa na vitu kama hivyo. Lakini baadaye nilivyokuwa nakaa na nini naona sema kweli napaswa kuweka bajeti na kuweka matumizi yangu siku ya wiki, ya mwezi, hata mwaka kama upo ama kama kuna uwezekano wa kufanya hivyo. Sasa hapa pengine tunaangalia kwa sisi ambao tunatengeneza vipato vya wastani vya kati, ambapo tuna uhakika kwamba na uwezo wa kutengeneza bajeti ya mwezi ya chakula na vitu kama hivyo. Lakini kuna yule ambaye anapata hela yake kila siku, yani hata saving hafanyi. Akienda anajua kabisa leo naondoka na 10,000 basi. Huyu bajeti yake inakuwaje, saving yake inakuwaje, na utaratibu pengine wa kufika katika malengo yake unakuwaje?
Yani unajua utaratibu wa kufanya saving, kanuni ni ile ile kwa watu across wote wenye vipato kuanzia vidogo mpaka vikubwa. Kanuni haibadiliki. Sema tu ni wewe utaiapply vipi kwenye kile kipato kidogo au unachokipata kwa siku. Na huyu mwenye hela nyingi labda huyu middle class huyu naye atafuata kanuni hiyo hiyo katika kupanga. Sema yeye atakuwa na kikubwa cha kupangia, utakuwa na kidogo cha kupangia. Na hawa watu ambao wana kipato cha chini wana kiu sana ya kuweka akiba. Na usione kama vipato vyao ni vya chini. Sijajua tuna define vipi chini. Kwa mfano, nilikuwa Dodoma pale karibu na bunge opposite, tena ile siku ambayo rais alienda kupatiwa tuzo, nilikuwa natakiwa kukutana na mtu pale, kwa hiyo nikabidi nisubiri, tulikuwa tulizuiwa kupita, ikabidi tukae pembeni kwanza mpaka yeye apite. Then kuna muuza miwa alikuwa pale, nikakuta watu wamejikusanya wanakula miwa huku wanasubiri kwanza hiyo ruksa ya kupita itolewe. Tukawa tunakula miwa pale tunapiga naye story, baadaye wakaondoka, mimi nikamuuliza, hivi unatengeneza shilingi ngapi kwa siku? Yule muuza miwa aliniambia anatengeneza 80,000 siku. Nikamwambia hizi 500 500 ndo kifurushi kile 500 au kuna kile kubwa buku. Akaniambia hichi hichi mimi natengeneza 80,000, yani mauzo, sio faida, mauzo yake. Akaniambia faida anakuwa buku na mimi unajua unaenda ukai sehemu moja na anauza mpaka saa 4 ya usiku. Nilimgusia kuhusu kuwekeza, nikamwambia kuna fursa hata 5,000 yako ukipata tu unawekeza. Nitakutibu ni namba yako ya simu akanipa. Nisumbua sana unitumii. Yani ile kiu kwamba wanatengeneza, lakini wengi wanaweka chini ya kulalia. Kwa sababu hakuna mtu aliyoonyesha taarifa kwamba hata 5,000 zao wanaweza wakaziwekeza na zikasaidia baadaye. Kwa hiyo nadhani hawa watu ni tuzidi kuwapa elimu. Sio kwamba hawana cha kuwekeza, wanacho. Hata bodaboda kama mimi wanacheza michezo bodaboda. Wanacheza michezo. That means wanaweza waka save kiasi fulani. Sema tu ndo tunawapa hizo taarifa, tunawaonyesha fursa. Sababu kuna baadhi ya makampuni nilikuwa na jaribu kuongea nao, ukisoma ile product launch yao, ama yale maandiko wanakuwa wameandika kwa ajili ya product fulani, unaona sasa wamesema tunawalenga wauza genge, bodaboda, lenga wenye income za chini. Lakini unakuta ofisi ipo ghorofa ya 5, sijui jengo gani kule Posta. Yaani huyu anayetakiwa, huyu aliyelengwa akijipima na ile ofisi haoni kama wana relate. Ndio mimi nikamwambia shukeni huko magorofani, wafuateni wale ambao mmewaandika ndio mnawalenga, ili waweze kujua kweli hizi fursa ni za kwao. Mwategemea boda ataacha boda yake apande kwa ghorofa ya 7 kuja kukuuliza anawekeza vipi? Kwa hiyo sasa tukakubaliana kwamba tuweke mikakati ya kurusha hizi huduma zifike mpaka chini, kwanza waamini kwamba ni za kwao. Kwa sababu hizo za watu wa ofisini, mimi sifanyi serikalini, wengi wanapenda mimi sifanyi serikalini. As long as una income hata 5,000.
GoodMorning.
Habari za asubuhi.